So alikuwa ongeza mbao.
Yeye ndiye alifaa aongeze the remaining.
Mbao.
Apeleke.
20,000.
Mzae.
Aha.
Sasa mimi nikampelekea do. Umesikia? Juu sasa unajua according to the community nini wazee kuna wao ndio wanafaa watangulie, then sisi tunaenda baadaye, si ndio? Sasa ye alitangulia na wenzake na the money yenye nilimpea.
Hebu lete microphone.
Na pesa nilitoa wapi?
Unajua mimi ile kitu yenye sipendi ndio kwa sababu mimi nakuwa na msimamo hapa.
Mzee kwa mzee kwa tuna ukweli na tumalize hii kesi saa hii.
Mimi hapana, mimi kiambo mimi nataka kujua wewe ulienda kuambia mama yako wewe ulipeleka 350,000.
Sikumwambia, wewe ndio ulimwambia.
Mimi nilimwambia ile pesa nilipeleka mimi mwenyewe na mkono yangu na ni pesa safi. Hii ingine unaniwekelea ndio mimi nikulipie deni, imetoka wapi?
Mimi sijakuwekelea. Mimi nimekuambia tu vizuri, pesa yenye nilikuletea ilikuwa ni hawa.
Tena mimi hapana, haukuniambia ati umeniletea pesa umepiga mahali deal, ningekukataza.
Na ilikuwa ni biashara tulipiga na huyu msichana. Iliisha hivyo. Sasa mimi ningekwambiaje biashara yenye nafanya?
Already nimelipa hiyo pesa, nalipa pesa ingine.
Mimi nikwambiaje biashara nafanya?
Eh?
Mimi nilikuwa nahitaji ya pesa.
Tena mzee amekuwa hapa kama wewe huko. Amesema alipata 350,000 peke yake. Huyo mzee ni muongo.
Sasa si wewe ndio ulipeleka, wewe ndio unajua pesa yenye ulipeleka.
Eh, mimi nilipeleka mimi.
Mimi wakati ulipeleka pesa.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer.
G Amini offer is now here.
Jiamini offer is now here.
Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pastor Show, of course, the most beautiful channel. Ukishafika hapa hivi, unaweka ma stress zako zote chini. Wow, it's a journey and the journey seems to almost be coming to an end. Ndiyo hii pesa, ndiyo hii hapa hivi. Kwa haraka tu sana, for the sake of the new audience, tujiintroduce, tujue tuko na nani hapa hivi, ndio tuendelee.
Kwa majina naitwa Timo.
Kwa majina naitwa Atieno.
Niite Irene.
Frank. Joseph babake Timo.
Okay. Babake Timo, na umefanya tuitane hapa hivi, tumemuita mtoto wako hapa hivi na hatujataka mkaanishe, kwa sababu maneno umesema hapo previously, they are so deep, so so deep for a parent to say to his son or to his daughter. Nikikumbuka last time ambao tumekuwa naye mamake hapa hivi Timo, mambo ilikuwa imewaka sana to a point mamake Timo alimtetea sana, lakini wewe naona umetake a very different way. Timo, pesa iko ama haiko? Nataka kwanza usimame na msimamo wako, uongee kenye uliongea hapo previously, utuambie pesa iko wapi. Shika hapa.
Stano, nilikwambia vizuri pesa. Okay, siwezi kataa pesa nilishakubali nilipewa. Na pesa nilipewa na pesa iwezi weka ilishatumika. Na siwezi eleza mingi about that money juu sasa naona ni kama sielewi kinaendelea. Lakini pesa nilipewa. Na ilikuwa ni deal yenye tulifaa kugawana. Kila mtu aende na yake. Pesa nilipewa. Hivyo tu.
So unaweza agree pesa ulipewa.
Yes, pesa nilipewa.
Aya, nataka nimpe babako mic sasa na yeye azungumze.
Sasa kijana yangu, hii pesa ulipewa na mimi ndio nimesema uitwe hapa, unasema ilikuwa ni deal na msichana mwenye mlipiga naye deal ni kama ako desperate, anasema ananiomba nirudishe hii pesa. Sasa jambo la kwanza, mimi sikujua hii pesa ilikuwa ya kazi gani. Jambo la pili, mimi ndio naambiwa nilipe. Na nimezungumza, umezungumza hapa vizuri, umekubali ulipewa.
Sasa mimi ningependa kumwambia Bwana Frank, amesikia mwenyewe na masikio yako kwamba wewe umekubali ulipewa pesa. So mimi kuambiwa nilipe hizo pesa, naona kama hilo swali ambayo halijaelekezwa kwa mtu mwenye anafaa. Ndio nimesema uitwe hapa, wewe mwenyewe ubebe mzigo wako, kwa sababu Frank anasema anataka arudishe hizo pesa zake. Wewe ile ofisi ulikuwa umeweka ambayo mimi sikujua, na ambayo ofisi ulihama, hiyo ofisi ilikuwa kazi ya 1 hour job, hauko hapo. Na mimi sitaki, na nakuonya wewe, sitaki watu wabebane na polisi waletane kwa boma yangu eti wanakutafuta na wewe umerudi kule unakaa. Mimi nimesema mimi siwezi kusimamia ukora na uongo. Ubebe mzigo wako, kama ni kulipa pesa yenyewe ulipe, sababu huku niambia umechukua pesa mahali loan naweza hitajika kulipa. Ingeniambia umechukua pesa mahali loan naweza hitajika kulipa, hiyo ingekuwa ni mazungumzo mengine tofauti. Lakini hata watu wanakudai pesa, nimekutana na wao saa hii, hata msichana nimekutana naye saa hii, bwana yake nimekutana naye saa hii, anasema hajai niona, mimi nimesema sijai muona, lakini wananililia wewe ulichukua pesa yao kwa con, na sababu ulichukua pesa sijui ni kwa nini. Sioni kama uko na shida ya pesa. Uko na shida ya pesa wewe?
Nikuulize tu. Wakati walikuwa nakwambia walinipea pesa, wamekwambia pesa ilikujaje? Wamekupea story?
Ameniambia ulikuwa na ofisi, walikuja kwa ofisi yako.
Lakini kukuwa na ofisi kutokuwa na ofisi, achana hizo. Hizo unaweza tengeneza tu the moment unataka kitu lazima utaipata. Na kuulize, wewe wakati walikuwa wananipea pesa, si kuna agreement zenye tulifanya? Mimi nikwambia ilikuwa deal. Mimi msichana alinitafuta, akaniambia penye kuliendelea, alikuwa anataka pesa. Unasikia? Na pia mimi nilikuwa na mahitaji yangu, nataka pesa. Juu hii Kenya pesa lazima, kila kitu lazima utumie pesa.
Hii deal ilikuwa nao na msichana.
Kwanza wewe mzae, wewe ndio unafaa kulipa hii pesa by the way.
Mlikuwa mgawane katikati.
Hapana, kugawana, acha kujua, acha kuuliza story na kugawana. Kugawana ilikuwa ni yangu na yeye. Acha kuulizia hayo. Wewe kwanza hii pesa wewe ndio unafaa kulipia. Juu wewe the money that nilichukua kwa hawa watu ilitumika yote kwa kina Gertrude. Na wewe ndio usahau uko na Gertrude. Umezaa naye mtoto. Please kindly pay the money.
Mimi nilikuuliza uniende unilipie mahari kwa upande wa Gertrude.
Sasa kulipa mahari, sasa unasikia kulipia. Mimi nililipa mahari kama nalipia bibi yangu.
Ehe. Wewe kama ulilipa mahari, kama unalipia bibi yako, beba gharama zinahusikana na hiyo mali.
Ehe.
Mimi nakubebea gharama kwa nini?
Sasa si nililipa mahari ya bibi yangu. Wewe na ukachukua bibi yangu, ukamgeuza bibi yako.
Sasa kama unaona kama mimi ndio nafaa kulipa hizo pesa na pesa hukuchukua ukaniletea mimi, mimi nitalipa aje pesa na mimi sijui?
Mimi nililipa mahari, si ndio? Si mahari ilikuwa ya bibi yangu.
Nitajua namna gani hata nitajua aje hata kama ulipatiwa 50,000 na hata wewe unataka kunidanganya nilipe 350.
Ngoja kwanza. 50,000 gani? Bibi alikuwa wako ama alikuwa wangu?
Wapi makaratasi mnasema?
Bibi alikuwa wangu ama alikuwa wako?
Mimi sijui hiyo. Mimi hata mambo hata ya pesa sijui.
Sasa hujui. Sasa hii mimi nakuuliza bibi alikuwa wako ama wangu?
Nimesema unabeba mzigo wako. Hata uongee namna hivyo unabeba mzigo wako.
Bibi alikuwa wangu ama wako? Hata mzee, wewe mzee una haya wewe.
Hakuna pesa na kulipia. Na sisi hapana, hapana.
Unaendaje kuchukua bibi yangu mguzo wako?
Hatuko hapa kuona nani ako na haya.
Nikishatoa hapana. Mimi Stano, acha Stano sikia.
Tuko hapa kupata pesa.
Pesa.
Stano silipii mtu pesa, mimi silipii mtu pesa.
Eh?
Huyu kijana wangu hata ndio nimekuja kumjua sasa, hata nashukuru huyu Frank, nitamtafuta baadaye tuzungumze kwa kutoa hii habari. Hata kwangu sasa nitaandika hata watchman nikimwambia akiona kijana wangu nyumbani akae na yeye rada. Sababu naona hata anaweza kuja kwangu aniibie mali yake. Hii ya shilingi hata 50,000, hii 350,000 inadaiwa. Naona hata labda ni uongo. Naona hata labda huyu kijana anaweza kuwa alipewa tu 50,000. Hii 350,000 pia ni uchoto. Sababu he is not, asemi ukweli. Na ndio mimi nimesema hapa kila mtu abebe mzigo wake. Mimi
Sasa wewe umekubali kubeba mzigo wako wewe?
Naona Irene anataka kuzungumza, zungumza.
Timo, si nilikwambia ukweli, hakuna haja tuende tuozee jela. Ambia babaka atoe pesa. Umesema yeye ako na hiyo. Mwambie atoe pesa.
Si yeye ako na do. Unaona mimi pesa nilifanya Frank alinipea pesa, nilikuwa nimeshapanga mikakati zangu za kwenda kupeleka mahari. Unasikia? Na hiyo pesa nilitumika mahali wakati wa kupeleka mahari. Na imagine bibi mwenye nilipelekea mahari sasa anaishi na babangu. Wakazaa naye mtoto. Si sasa bibi ni wake, si mimi si pesa ililipa mahari yake.
Sasa bibi, mnyi mnashare bibi na mimi nataka pesa yangu.
Ngoja kidogo Timo.
Nitolee pesa nataka.
Kidogo tu, pesa hata si yako, pesa ni ya Frank eh? Lakini swali yangu hata si hiyo.
Lakini hata Frank sikumuuliza pesa.
Kidogo tu Timo, the previous time yenye tumekuwa naye hapa, umetuambia pesa ulipea Irene.
Hey, alinirudishia pesa.
Tena saa hii ni story nyingine.
tunaona huyu mtoto asemi ukweli hata mbele ya wazazi
Toa pesa. Nataka pesa
Eh?
yake ni muongo.
yangu sasa Timo.
Toa
Abebe mzigo wake mwenyewe.
Pesa yako muulize, uliza ule mzee pesa yenu atawapea pesa yenu.
tu pesa roho safi. Mi nilikupa pesa. Siwezi uliza sijui babako, sijui ni ndugu yako.
Haya, kama ulinipea pesa nilikuitisha pesa.
Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu tafadhali.
Nilikuitisha pesa. Nilikuitisha pesa.
Mi sikuambia mpeleke mahali.
Naona Frank anataka kuzungumza.
Hii ni acha kunipa.
Tafadhali, tukianza kubishana tutajua ukweli iko wapi. Imefika mzee na mtoto wake wanabishana. Mke wangu mwenye alikuwa mke wangu anabishana na mwenye tunipea pesa. Sasa hivi Timo anauliza ati kama pesa aliniambia nimpatie. Hiyo swali ni kuniuliza Timo, kwa kama kuuliza vile hata una adabu. Naona vile mnabishana na babako ndio vile unataka kubishana na mimi.
Nimekuambia weka yeye ndani ashike adabu.
Mzee, mimi niwekwe ndani ya nini?
Sasa kitu yenye iko nisikize. Mlikuwa mnaongea na baba yenu nikinyamaza. Sasa sikiza.
Story ya kuwekwa ndani ya nini?
Sikiza. Sikiza vizuri Timo. Ukweli imepatikana, umesema pesa unipewa. Unakubali ukweli?
Hakusema niipea baba yangu.
Nimekubali.
Pesa nilikupatia, si ni ukweli?
Ulinipea.
Sasa kwa ukweli yangu, mimi sitaki kujua hiyo pesa mnipeleka kwa bibi ya babako ama kwa bibi yako. Naweza omba hivi. Pesa unaweza nirudishia pesa yangu?
Pesa nilimpea.
Nakuuliza babako ndio nimemuona first day. Nakuuliza wewe, pesa yangu unaweza nipatia?
Mimi pesa yako nitakupea aje na sina. Si nimekwambia nilimpea, sina. I don't have your money, nilimpea.
Sasa sikiza Timo, kitu yenye mimi naweza kuambia. Babako hata siwezi pelekana naye mahali popote. Tuwezi daiana sababu babako Oji amemtafuta. Tumekaa chini tumeongea naye kwanza kama umewekwa parking kando. Yeye mwenyewe ameruka kesi, akasema kitu yenye iko lazima ni deal na wewe mwenyewe. Hata mimi nimeona ukweli, sikumpatia pesa, nilipea wewe. Na ukweli umekubali pesa nilikupatia. Naweza omba unirudishie pesa yangu. Na ikikushinda uniambie tu sasa imekushinda. Mbele ya wazazi wako mimi siwezi kubali. Nimesikia mama mkwe akiongea, ikikuwa sijui msichana mwambie penye pesa imeenda, mama umesikia penye pesa ilienda. Na naweza sema siwezi kubali hata unipe shilingi yako. Hata uende uuze ng'ombe useme acha nirudishe hii, msichana wangu arudi kwa ndoa. Siwezi kubali. Umeona mwenye alikula pesa. Naweza omba pesa yangu Timo nirudishie. Na ikikushinda leo, siku ya leo, OG, naweza kuambia sasa usiai niita tena solution. Solution nyingine itakuwa police.
Jela.
Jela.
Hebu baba sisitiza mambo ya jela.
Mimi nimesema mtoto nimemlea na maadili nzuri, mtoto nimemsomesha shule, hajanyimwa chakula, nimekuwa na mwenyewe nafuatilia maisha yake, nimemfungulia biashara, anafanya biashara. Kwa hayo yote nimemuongezea huru, akiwa hana pesa arudi anielezee, na yeye mwenyewe anajua vizuri zile tabia ako nazo nje ya macho yangu. Na ndio sababu hii maneno ya hii pesa hajaniambia mimi, hajaniuliza mimi mahari. Mahari gani unaenda kulipia msichana 350,000? That is nothing.
Mzae acha nikuulize wakati
Ile kitu chenye mimi nataka yeye aseme ukweli.
mzae pesa kidogo tu.
Kama alipewa pesa akakuja ama alipewa pesa akakuja akaniambia, mzee, mimi nimepatiwa 350,000 mahali ilikuwa ya deal fulani na nimeona mimi naenda kulipa bibi yangu. Ningemwambia wacha, fanya deal ya hiyo pesa, kazi ya kulipa bibi niachie mimi. Singeunga mkono vitendo haramu alafu vije viniletea aibu namna hii.
Lakini sio pesa si wewe ulichukua.
Niko na swali, kuna mtu nimeongeza hapa hivi kidogo.
Mimi hakuna pesa nilichukua.
Director, sijui kama utanipa close up. Tuambie wewe ni nani kwanza before nikuulize swali. Introduce yourself.
Mimi naitwa Rose na mimi ndio mama yake Timo.
Mama yake Timo Rose, eh? Asante sana nimekuita hapa hivi. Inaitangwa an emergency calling. Sawa sawa. Nimekuita because of one thing. Timo kuna kitu amesema pesa ilienda kwa dowry. Last time nilikuita hapa nikakuuliza swali. Pesa yenye mlipeleka kwa kina Gertrude ilikuwa imetoka wapi? Ulinijibuaje?
Mimi nilikujibu pesa ilitoka kwa baba yake.
Kwa baba yake. Na saa hii story yenye unasikia wakisema inapelekana na story yako.
Haipelekani.
Kwa nini ziko na tofauti?
Sababu mimi baba yake aliniambia pesa ile zimeenda kwa dari, yeye mwenyewe ndio ametoa.
Muulize. Ndiye huyo.
Si uliniambia pesa ile tulipeleka kwa dari umetoa kwa mfuko yako.
Haya, lete microphone.
Si kutoka kwa Timo.
Sasa wewe nani Timothy, hebu elezea mama yako hii pesa yenye unasema ulipewa deni ukaenda kulipa kwa dowry ni pesa gani?
Mzae, wakati nilikuwa nakuletea pesa.
So kwa dowry tulipeleka 700,000.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wachana kwanza na dowry, kupeleka dowry. Si nilikwambia mkakati za kupeleka dowry tulikuwa tumepanga vizuri. Wakati nilikuwa nakuletea pesa, uliniuliza ni za wapi? Ni zimetoka wapi? Au kuniuliza, si ndio?
Ngoja kidogo, dowry mlipeleka pesa ngapi?
Mzae ndiye alipeleka. Yeye anaweza jua.
Wewe jibu swali.
Mimi nilikupea zangu zenye nilikuwa nazo. Zenye uliongezea wewe unajua uliongeza ama ukuongeza ama ulideduct, mimi sijui. Mimi nilimpea pesa.
Ngapi?
Of all the things, what can I tell?
350,000 ama 370?
Mimi ni hapana.
Juu baba,
Hiyo down payment yenye nilipewa,
Hapana, ulinipea pesa ama wewe ulipeleka kwa dahari ama ulinipea mimi pesa? Mimi hakuna pesa umenipea.
ngoja mzae. Cheki.
hebu kidogo, ati hebu
Mimi hakuna pesa
Ngoja, ngoja tu.
kidogo.
umenipea.
Yeah?
Mimi ukunipea pesa sababu mimi nilitoa pesa yangu. Sasa inamaanisha hata hiyo pesa yangu nilitoa na hiyo yenye wewe unasema ilikuwa 700,000 ukapeleka 7 350. Hiyo 350 ingine ilienda wapi?
Mzae, mimi ndo nilipeleka mahari ama wewe ndo ulipeleka?
Mimi ile kitu niliona pale, niliona pesa yangu yenye mimi nilitoa.
Si wewe ndo ulipeleka na si mimi nilikupea pesa ukapeleka.
Hiyo yenye wewe unasema ulinipea mimi ukapeleka huko, hiyo sijui.
Si mimi nilikupea pesa ukapeleka.
Sasa kama unasema hivyo inamaanisha tulipeleka mahali 700,000.
Hapana, mimi pesa nilipata wanasema ilikuwa 7 3700 37 ilikuwa
Hiyo ndio pesa tulipeleka.
Ilikuwa 370.
370.
370, 370, si ndio? 370, hii 350 nilipewa last. Umesikia? Hii 350 ndio nilikuletea.
So alikuwa ongeza mbao.
Yeye ndiye alifaa aongeze the remaining apeleke.
Mbao 20,000.
Mzae.
Aha.
Sasa mimi nikampelekea do. Umesikia? Juu sasa unajua according to the community nini wazee kuna wao ndio wanafaa watangulie, then sisi tunaenda baadaye, si ndio? Sasa ye alitangulia na wenzake na the money yenye nilimpea.
Tano. Hebu lete microphone.
Na pesa nilitoa wapi?
Unajua mimi ile kitu yenye sipendi ndio kwa sababu mimi nakuwa na msimamo hapa.
Mzai, kuwa tuna ukweli na tumalize hii kesi saa hii.
Mimi hapana, mimi kiambo mimi nataka kujua. Wewe ulienda kuambia mama yako wewe ulipeleka 350,000.
Sikumwambia, wewe ndio ulimwambia.
Mimi nilimwambia ile pesa nilipeleka mimi mwenyewe na mkono yangu na ni pesa safi. Hii ingine unaniwekelea ndio mimi nikulipie deni, imetoka wapi?
Mimi sijakuwekelea. Mimi nimekwambia tu vizuri, pesa yenye nilikuletea ilikuwa ni hawa.
Tena mimi sija, hapana, haukuniambia ati umeniletea pesa umepiga mahali deal, ningekukataza.
Na ilikuwa ni biashara tulipiga na huyu msichana. Iliisha hivyo. Sasa mimi ningekwambiaje biashara yenye nafanya?
Already nimelipa hiyo pesa, nalipa pesa ingine.
Mimi nikwambiaje biashara nafanya?
Eh?
Mimi nilikuwa nahitaji ya pesa.
Tena mzee amekuwa hapa kama wewe huko. Amesema alipata 350,000 peke yake. Huyo mzee ni muongo.
Sasa si wewe ndio ulipeleka, wewe ndio unajua pesa yenye ulipeleka.
Mimi nilipeleka 350 peke yake.
Mimi wakati ulipeleka pesa uliniambia ulipeleka pesa ngapi mzae?
Hiyo 350 ya pili yenyewe unasema ni gani?
Wakati ulipeleka pesa uliniambia ulipeleka pesa ngapi?
Mimi unaniletea 350 nifanyie kazi gani? Pesa sina. Pesa ndio sina.
Sasa si ulisema unataka pesa yangu hata pia mimi ni contribute.
Wewe hapana, hapana.
Si nili contribute.
Mimi niko na hiyo uwezo wa kufanya hiyo kazi yote. Hata kama wangesema 1 million niko na hiyo uwezo. Na mimi ukipokea hii pesa huku niambia nimepokea pesa, nataka tupeleke mahali.
Then mimi pesa nilishakupea mzae. Hapana mzae, si
Kwa hivyo
Uliniambia umepokea pesa.
ufanye tu hivi.
the final decision ni Timo aende jela.
Kila mtu abebe mzigo yake.
Hapana. The final decision is Timo aende
Mimi siwezi
Yeah,
jela.
enda jela na wewe ndio
alidanganya mama.
Yeah?
ulipeleka pesa na bibi ulimchukua.
What? Aha.
Sasa tafadhali tu mzae, fanya tu hivi.
Sasa bwana
Lipa pesa na
Naomba tafadhali.
Patia baba yako heshima kidogo.
hapana, huyu mzee si kwa kupea heshima.
Tafadhali naomba.
Aha. Ati nini?
Apatie baba yake heshima, ajibu baba yake kama mtu na baba yake, aongee naye taratibu. Hiyo ni bad manner.
mwambie mama.
Hata hivyo ndio nilikuwa nataka kuongea.
Hiyo ni bad manner.
Kulingana na nyinyi wenyewe mnabishana na mnajua kitu yenye mnifanya. Na kitu kingine, Timo, hii kitu itakulamba. Kuanzia ukora yako, hii story ikianza, umejaribu kuruka vitu zingine lakini zimekuja kujulikana. Sasa sasa ukianza kubishana, hatuoni kitu yenye unabishana. Mimi kitu yenye nimetaka, nimekuambia nataka pesa yangu. Na ninaona nyinyi wenyewe mnarushana maneno. Mimi mwenye shida, mwenye kesi niko kando nimenyamaza. Sasa kitu yenye naweza kuambia, madhe, nisikize kwanza. Umeitwa ukapata kama tunaongea. Kulingana na bwanako vile ameongea. Sijui wewe nayo vile utaongea. Nataka kusikiza vile wewe utaniambia. Kulingana na kijana wako amekubali. Si umesikia amekubali pesa nichukua? Mzee ameongea. Naomba hata wewe nipate jibu yako yenye tu nikifanya kitu baadaye na DCI usikuje ukaanza kunilaumu.
Baba amesema Timo aende jela.
Mimi nimesema hivi, Timo mwenyewe anasema alipeana pesa na mzee mwenyewe aliniambia ametoa pesa kwa dawari. Kwa hivyo mi kama kuna mambo ya jela, bwana yangu ndio anatakiwa kupelekwa jela, si mtoto wangu. Hapo nimekataa, mtoto wangu haendi jela. Kama kuna jela, baba Timo, wewe ndio unaenda jela, si Timo.
Haina neno.
Timo haendi jela.
Ile mashtaka watapeleka huko, wapeleke.
Niko na lawyers wangu wataenda huko. Na ujue mbele ya jela pia kuna mashahidi wa uongo.
Sikiza mama.
Kama wewe unakuwa pia mshahidi wa uongo kwa mambo ya mtoto, hata wewe ujipange.
Hebu tulia mzee kwanza. Tulia kwanza mzee kidogo. Mama, unajua mimi sasa nikienda police station sitaenda na jina Baba Timo.
Hii hata si kesi ya police station.
Naenda
Hii ni kesi tunaenda kotini direct.
direct na naenda na jina Timo mtoto wako. Sasa kama Timo mwenyewe atachukua babake amuweke ndani ya cell, mimi hapo siyuko.
Lakini wewe mwenyewe umesikia vizuri vile hiyo mambo yote ilienda.
Lakini naomba Timo.
Kama kuna pesa ulipatia Timo, unasikia ilirudi ikaenda mikononi ya baba yake. Na ndio unaona hata mtoto hapa anakasirika, lazima akasirike
Mimi hiyo sio makosa yangu.
kama kuna pesa ili nini na
Mimi hiyo iniumi hata kama alipatia sijui hata pesa ngapi mzee, sijui pesa ngapi alipewa.
Kwa hivyo kulingana na wewe mama, Timo hana makosa hapa.
Hakuna pesa nilipewa.
mimi nimesema kulingana na mimi, kulingana na hivyo nime nini, Timo hana makosa. Makosa yote iko na nini na baba yake.
Na mimi nataka nikuongee kidogo. Wewe ndiyo mzazi, ndiyo mama, lazima asikie uchungu. Na kama mtoto amekosa, usirudie mtoto, kwa maana ukifundisha mtoto unambana ile jina lake nabanika, na wewe ndio unamuonyesha ukora. Na usilete ukora. Mtoto akifanya kosa, mchape, mpe discipline, awache kujibiana na baba yake.
Haya, na mimi niseme hivi, kama baba yake naye ni mzuri na amelea mtoto wake vizuri, mbona anakubali kuchukua pesa kutoka kwa mtoto eh? Na hata hakuna mtu wa nini ako karibu. Kwa hivyo hata naye baba ako na roho ya kujua kijana yake vile ana
Nipe microphone.
Wewe ndio unafundisha mtoto,
Sasa mimi nataka nikwambie Mama Timo.
mtoto yako. Wewe ndio unafundisha.
Nataka nikwambie Mama Timo, hii pesa yenye kijana yako anasema hakuna pesa nilipea. Hata wewe muulize wewe alipata hiyo pesa namna gani? Usikie alipata hiyo pesa namna gani? Hiyo ni pesa angeniletea mimi. Wewe unasikia alienda akatengeneza ofisi. Akaitisha mama pesa anampeleka ng'ambo. Akamwambia ilikuwa deal. Huyu mama akaenda akaitisha bwana yake pesa akamwambia anaenda kusoma, anaenda kufanya kazi. Bwana yake akampatia pesa, akapatia huyu. Then atu huyo akakuja akaniletea mimi pesa. Wewe vile unanijua mimi niko na shida ya pesa, niletee pesa kama ya uwizi kama hiyo. Kwa nini yeye hakuniambia mimi mimi nataka kutafuta pesa yangu 350,000 niende nipeleke kwa kina bibi apate maoni yangu. Yeye aende afanye ukora huko, aende atengeneze ofisi ya uongo, aende aite watu, achukue bibi wenyewe na nyumba yake imesimama vizuri. Hata huyu mzee sasa anasema haoni kama atakaa na huyu mama, na mama alienda akamwambia kama mzee wake na yeye akarespond. Na yeye anasema anafanya kazi ya mjengo. Ndio afike hizo pesa zote.
Swali yangu ni moja,
Kwa nini iwe ni njia ya kufanyiwa ukora namna hivyo?
swali yangu ni moja kwa kina swali yangu ni moja kwa kina Gertrude. Mlipeleka 370,000.
Mimi mwenyewe nilipeleka pesa yangu yenye najua kama nalipia kijana yangu mahari.
Pesa ngapi?
Sasa mimi nilipeleka 350. Na kama kijana anasema yeye alinipatia mimi 350 nipeleke kwa mahari au aite
Mahari si tuliambiwa ilikuwa imeitishwa 370.
Ehe. Na mimi wanasema yeye anasema alipatiwa 350 akaniletea mimi niongeze hiyo 20,000. Lakini mimi mwenyewe kama Baba Timo nilipeleka pesa yangu mwenyewe kama mzazi ya kulipia kijana yangu mahari.
Haya, niitie Baba Gertrude akuja atuambie pesa ilipeanwa pesa ngapi.
Sasa akisema akuja asema alipewa pesa ngapi?
Wewe ulikuwa pale kwa dawa.
Okay, mimi naweza kuambia mimi nilikuwa baadaye kila kitu kishaisha. Umesikia? Na kwanza nataka kuuliza nani? Nataka nikuulize swali tu.
Before ulize, wacha tuwe na Baba Gertrude hapa ndio pesa ipatikane. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. I'm your tea master. Of course, you're watching the most beautiful channel. This is Pastor Show. Songa songa hapo tu, Baba Gertrude apate nafasi hapa tuzungumze. Umesema Baba Timo anaenda jela.
nasema.